Sema nawaza maiti yangu ni hai bado.
Sasa nisikilize. Hiyo utaichemsha hivyo hivyo ilivyo. Halafu utakunywa vikombe hivi vitatu. Utaanza kutoka damu katika uke wako.
Skuti, mama atanifikiriaje?
Nisikilize nyanya. Naomba usiogope. Hiyo damu itakayotoka ni damu yako tu ya mwezi.
Skuti, mimi bado mwezi wangu.
Sikia, mtu yoyote ambaye anatoa mimba hiyo siku lazima anajitokeza. Naomba chukua hii nyanya, chukua bana, shika, chukua bana. Nisikilize, wewe sasa hivi nenda nyumbani, nitakupigia simu, nitakukutana na Sultani.
Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu. Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu. Ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi. Ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi.
Nilienda kwa mzee Makunda kule, nikakisha kwa macho yangu kwa nini mtoto wake.
Una uhakika na unachokizungumza?
Tena wa 100%. Yule ni mtoto wake.
Sawa. Kama ndo yeye, basi hizi taarifa zimfikie mzee Mnyama.
Ni kweli, maana mla vya zake na vyake huliwa.
Sawa. Jitahidi hizi taarifa zimfikie kwa wakati. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Na nitajitahidi nifikishie kwa wakati.
Basi sawa.
Sawa.
Hapa huduma hapana.
Mzee wangu, naomba msaidie binti yangu, anateseka sana, na wewe ndio msaada wangu pekee uliobakia kutoka kwako.
Ninachoweza kuwasaidia, mwende sehemu nyingine.
Niko chini ya miguu yako, saidia binti yangu, anaumia. Nakuomba.
Kilichobakia ni yeye tu kufanya kile nilichomuelekeza.
Mimi naamini mimba haipo tena.
Sawa, ila nilitumia nguvu kubwa mpaka kuipokea ile dawa, na nilimdanganya kwa sababu nilimwambia damu itakayotoka ni damu yake ya mwezi.
Uongo bana, mwingine dawa. Lazima useme uongo ili upige hatua.
Ni kweli, kwa sababu kama sikumwambia hivyo ile dawa asingeliichukua. Lakini Sultani, Kuna kitu bado najiuliza.
Kitu gani?
Mama mdogo ameambiwa na nani kama nyanya ana mimba?
Hivi unavyotuona baba, kijiji chote chakizunguka hajapata mtibabu. Wengi wao wanasema wewe ndiye mtibabu, utamtibu mtoto na akapoa.
Sawa, nasikitika sana, siwezi kuwatibia mgonjwa wenu, naomba muondoke.
Mimi najua hajaambiwa na mtu yoyote, kwa sababu mwanamke ni kitu rahisi sana kumjua mwanamke mwenzake pale anapokuwa na matatizo, na hususan matatizo ya mimba.
Inawezekana hicho kitu.
Sasa wewe kuwa huru kabisa. Sherekea.
Nisherekee.
Sherekea ushindi.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio
Poleni sana.
Asante.
Nimewasikia vyema mkiwa mnaongea na baba. Shikeni hizi dawa zitasaidia. Hiyo ni nyungu, mtachemsha na kumfusha. Alafu hii hapa mtamchemshia, atakunywa na kujipaka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho atakuwa sawa.
Ndio hivyo tu. Asante sana.
Haya, sawa.
Ubarikiwe.
Amina. Safari njema.
Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu. Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu. Ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi, ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi.
Baba, umenistua.
Unaenda wapi?
Baba, unakwenda wapi? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunilazimisha kwa nirudi mjini, na ndo naondoka sasa.
Umeshachelewa. Na haya matatizo yako unamwachia nani?
Matatizo? Matatizo gani? Na nimechelewa kivipi?
Ulipewa masaa 6 na yameshapita. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya kuondoka tena.
Mimi naondoka, lakini nitarudi.
Hilo ni juu yako, kurudi au kutokurudi, ila umeshalikoroga na utalinywa.
Eh?
Kama hukurudi utarudizwa. Nipishe.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.